السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومولانا محمدا رسول الله، جاء بالقرآن كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا أغشاها. صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أزكى السلام ومنتهاها. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah ambaye ametupa taufiki kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa Ramadhani tutatekeleza ibada ya funga mpaka sasa hivi, alhamdulillah tuko na afya. Kuna walioanza Ramadhani lakini hakufikia leo, tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wako walioanza Ramadhani vizuri, sahihi hawafungi tena kwa sababu afya zao si nzuri. Mimi na wewe alhamdulillah tuko na afya njema na tufunga, tuseme alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, la in shakartum la azidannakum. Tukiingia katika maudhui yetu, Jumamosi iliyopita tulizungumza kuhusu hadithi ya Ibn Umar bin Khattab aliposema kwamba walikaa na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu mwenye mavazi meupe, nywele nyeusi, hajulikani alama safari wala hakuna mmoja anayemjua. Akaa mbele ya Bwana Mtume akamuuliza, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, nipe habari Uislamu kitu gani? Mtume akamwelezea mpaka mwisho. Baada ya kumaliza, yule mtu akasema, sadaqta, umesema kweli Muhammad. Masahaba akasema tumeona ajabu, yamuuliza hapo kwa hapo na kumkubali hapo kwa hapo. Akamwambia Mtume, akhbirni anil iman. Mtume akamwelezea zile arkanu sita mpaka mwisho. Akaambia sadaqta. Akamwambia akhbirni anil ihsan. Mtume akamwambia al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe haumuoni, basi fa innahu yarak. Tukasema ratibu dini thalatha, mipangilio au daraja za dini tatu, alislam wal-iman wal-ihsan. Lakini tukapendelea katika hizi tatu tuzungumzie kuhusu al-ihsan. Na alhamdulillah kwa tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala tumezungumza baadhi ya nukat ambayo tumeelezea habari ya ihsan na hadithi pia na baadhi ya visa ili kuelewesha al-ihsan ni kitu gani. Ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba unamuona. Hiyo ndio muraqabatullah, kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaelezea mengi na mengi. Leo biidhnillah tutamuelezea Maiz bin Malik. Huyu ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisa chake pia kinatuelezea kuhusu masala ihsan. Maiz bin Malik yati li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qad istash'ara riqabata ilayhi riqabata Allah. Amekuja Maiz bin Malik kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akionyesha kujitambulisha kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Qad irtakaba fahishata zina. Maiz bin Malik alifanya uchafu wa zina. Faata liyuslima nafsahu ila adalati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa hukmu Allah.
Kuisalimisha nafsi yake kwa uadilifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuja Maiz Malik ambia Rasulullah, halaktu, Rasulullah, mimi nimeangamia. Mtume amuuliza, ma ahlakak Maiz Malik, kitu gani kimeenda kuangamiza wewe? Akaambia, ya Rasulullah, zanait, mimi nimezini. Mtume akamuuliza, abika junun, wewe akili yako iko sawa kweli? Abika jununun, wewe akili yako kweli iko sawa au una wendazimu? Qala la ya Rasulullah, ambia hapana
Rasulullah, mimi sina wendazimu wowote, mimi ni mzima, akili yangu
iko sawa.
Wa fi riwaya, na katika riwaya ama lafzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, asharabta khamra, je, wewe umekunywa pombe? Faqala la akaambia la Rasulullah, mimi bado sija kunywa pombe, akili yangu ni timamu kabisa.
ya Rasulullah,
Masahaba baadhi yao, fashamma baadhi sahaba, wakakwenda kumnusu baadhi ya masahaba kuangalia, je, pengine akili yake haiko sawa, pengine imefyetuka au ashapigwa mambo yake huko. Falam yajidu minhu
riha al-khamr, hawakupata kwa Maiz Malik harufu ya pombe. Maiz ambia Rasulullah, inni zanait, mimi nimefanya zinaa. Wa atarafa arba maratin amama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amejitambulisha ama akajitolea ushahidi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yeye amefanya kitendo kichafu cha zinaa. Maiz Malik alifanya hayo na anajua kwamba mimi au anayezini adhabu yake, hukumu yake ni gani? Anayezini ambaye ni zani muhsan, haji yake ni kupigwa mawe mpaka afile mbali, awe mwanamume awe mwanamke. Maiz Malik moja kwa moja hili analijua, lakini Maiz Malik ya'lam anna suqut alhijarati ala rasihi fi dunya wa tamziq alhijarati lijismihi wa li'adamihi fi dunya ahwanu min lahdhatin wahidatin fi nari jahannam. Maiz Malik anajua kwamba mimi kurushwa mawe, yani pasue pasue kichwa changu, kurushwa mawe, yani vunje, yani pasue pasue nyama yangu, yani vunje mifupa katika dunia kama hii, hili jambo kwangu ni sahali kuliko kwenda kutumbukizwa ndani ya moto wa jahannam mara moja. Asema kupigwa mawe ndani ya dunia kwa kosa kama hili kwangu ni sahali kuliko kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akantumbukize ndani ya moto wa Jahannam. Ikhwata iman, muraqabatullah ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Mara nyingi ukiambiwa masala ya moto au mwanadamu masala ya moto anaona ni kama mdhihaka tu, lakini ikhwata iman, wallahi moto ni kitu kibaya sana. A'adhana Allah minha. Hadithi ya Anas bin Malik anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyama, ataletwa siku ya kiyama mtu ambaye katika dunia kama hii alikuwa ni an'umi nas, ni mtu ana neema mbalimbali, kama ni utajiri ako na yeye, kama ni starehe yuko na yeye, hakuna kitu ambacho katika dunia kama hii atakitafuta kikose au atakitamani kikose. Yu'ta bi'anumi ahli dunya min ahli nari yawm al-qiyama, ataletwa mtu ambaye alikuwa na neema mbalimbali katika dunia. Mtume anasema fayusbighu fi nari jahannama sibgha, achukuliwe huyo mtu ambaye katika dunia alikuwa na maisha mazuri, maisha raha, maisha furaha, maisha ya neema mbalimbali, achukuliwe achovye katika moto wa Jahannam. Baada ya kuchovwa kisha atolewe katika moto wa Jahannam. Mtume anasema, anaulizwa, fayuqalu ya ibn Adam, ataambiwa ewe mwanadamu, hal raaita khairan qattun, je, katika maisha ya dunia ushapitia kheri yoyote? Ushapitia neema yoyote? Ushaona neema yoyote? Ikhwata imani, huyo mtu sikuwa amewekwa ndani ya moto wa Jahannam akakaa malaika kuhesabu au pengine masala, amechovwa akatolewa mara moja tu, pap pap.
Kulingana na ukali wa moto wa Jahannama. Baada ya kuulizwa, je, katika dunia ushapitia kheri yoyote? Katika dunia ushaona neema yote? Ushaneemeka neema yote? Anasema wallahi la ya Rabbi, ya Rabbi wallahi, tena hapa na jina Allah subhanahu, la wallahi ya Rabbi, na hapa kwenye aya kwa Allah sijaona neema yote wala sijapitia neema yote, ambayo huyo ndio tumhesabu katika dunia ni an'umin nas, ni katika wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha sana katika dunia. Lakini kwa sababu amechomwa na moto wa Jahannama, ukali wa moto wa Jahannama, kutolewa ashasahau neema zote zile ambazo kwamba alikuwa nazo katika daru dunia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa yuta bi ashaddi nnasi bu'san fi dunya min ahli aljanna, na ataletwa mtu ambaye katika dunia alikuwa ndio hohehahe, ndio maskini wa mwisho, yani tabu ikianza ya mwanza na yeye, malaria ikianza ya mwanza na yeye, kipindupindu ikianza kinaanza kwake yeye, yani kila balaa na mitihani ni yake yeye, lakini ni katika ahlul janna. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ataletwa achukuliwe, achovwe katika moto, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atolewe, aulizwe, hal raaita bu'san qatun, bu'san qatun, hal marra bika shiddatun qatun, ewe mwanadamu, katika dunia ulipitia shida yoyote? Uliona matatizo yote? Ashasahau yote, asema la wallahi ya rabbi ma marra bi bu'sun qatun wala raaitu shiddata qatun, sijapitia shida yote wala sijaona matatizo yote katika dunia. Ikhwata iman. Sasa Maiz bin Malik anaona kuliko kwenda kuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akachomwa ndani ya moto wa Jahannam, ile hali moto ndio huu, asema afadhali nende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitahirisha hapa duniani, hayo mawe nitakayopigwa, nivunje mfupa, nikatwe nyama, nifanyeje, kwangu ni sahali kuliko kwenda kuchomwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Ikhwata iman, hii ndio muraqabatullah. Je, kam nartakibu min alfawahish wala mutahhirat, mara ngapi tutafanya machafu na hakuna mwenye kutahirisha sisi. Wa kam nantahiku min maharim, mara ngapi tutafanya makosa mabaya, wala mukaffirat, na hatufanyi yale ambayo kwamba ni yenye kufuta haya mabaya, bali ushafanya mabaya usiku, Allah subhanahu wa ta'ala amekusiri, asubuhi unaondoka unakuropokwa, jana nilifanya hivi, jana nilikuwa na nani, jana nilikuwa vile. Ikhwata iman, ikiwa umefanya baya basi ni binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata, wanadamu wote hawa ni wenye kukosea, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora wenye kukosa ni wale wenye kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ulifanya kosa, baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukawa wewe wajitangaza ufahari na uhodari uliokuwa nao katika yale maasi. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema kwamba kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote ni wenye kusamehewa makosa yao, illa almujahirina, ila wale ambao wao wanafanya makosa kwa siri, wakitoka pale wanajitangaza wao wenyewe, hawa hawana msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema wa inna min almujahara, miongoni mwa kujitangaza ama kudhihirisha makosa, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu kufanya madhambi usiku, thumma yusbihu qad satarahu Allahu alayhi, kisha anaamka Allah subhanahu wa ta'ala, yale maasi yale madhambi Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri, hakumfedhehesha. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo ya kukufedhesha mara moja. Umeingia chochoro fulani, umeingia mahali fulani ukajifungia mlango, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuletea watu ukafedheheka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri. Baada ya Allah subhanahu amekustiri, ukaamka ukasema ya fulani amiltu albariha kadha wa kadha, fulani jana bana nilikuwa mahali fulani usiku nikafanya hivi na hivi. Yani kwa kweli ufahari ni uhodari, hakuna uhodari maasi ya iman. Waqad bata yasturuhu Allahu rabbahu, Allah subhanahu wa ta'ala amelala amemstiri, lakini yeye mwenyewe ajiaibisha na kujitangaza. Mtume anasema mtu kama huyu hana msamaha atakaopata mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Maiz bin Malik hakuja kujitangaza, Lakini anaogopa nini? Anafanya muraqaba lile kosa alilofanya kuliko Allah subhanahu wa ta'ala akamchoma katika moto wa jahannama. Anaona afadhali apige mawe hapa hapa, asafiki hapa hapa, akienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni msafi. Je, mimi na wewe tuko vipi? Mangapi tumeyafanya ya imani machafu? Mangapi tumemtumia Allah subhanahu wa ta'ala, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, kisha tukiamka saa nyingine tunajifakhirisha na kujitangaza sisi wenyewe. Ikhwa iman, baada ya kuja Maiz bin Malik, uqima alhadd ala Maiz bin Malik, ikasimamisha hadi baada ya kwamba yeye mwenyewe amejitolea ushahidi mara nne, ya Rasulullah nilifanya uchafu, Rasulullah nilifanya uchafu, Rasulullah nimefanya uchafu mara nne. Sasa hadi yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Baada ya kusimamisha hadi, kapigwa Maiz bin Malik, wafarat ruhuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala, roho yake ikatoka ikaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana amekufa. Faqala baadhi sahaba, baadhi ya masahaba ya kufa yule mtu wakasema, laita sakata laitahu satara nafsahu, natamani laiti angenyamaza huyo akajisiri haya alofanya asione mtu, aombe istighfari tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, naapa na nafsi yangu yule na nafsi yangu kwa yule ambaye kwamba iko mikononi mwake, inni la arahu yanghamisu fi anhari aljanna, namuona Maiz bin Malik anaogelea katika mabustani ya janna. Ikhwa iman, angalia muraqabatullahi, matunda yake na natija yake. Yeye mimi na yeye tunajificha sahihi, lakini kuna hadi itasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajificha duniani, lakini usipotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna hadhi. Sasa hatujui hadhi ya huku iko sampuli gani, lakini Maiz bin Malik hakungojea hadhi ya huko, alitaka hadhi hapa kwake iko sahali kuliko hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida yake ilikuwa nini? Mtume anasema anamuona Maiz bin Malik anaogelea katika bustani ya janna Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio matunda ya mtu kuwa na ihsani na kwenda kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Kule nyuma yule mtu tulimuona Nuh bin Maryam alipokuwa yule mfanyakazi Malik, alikuwaje baada ya kuingia katika ile shamba ndani ya miezi miwili matunda yameiva mbalimbali, hakugusa hata tunda moja. Matunda yake au natija yake alipewa mke mzuri tena mwenye dini na mwenye tabia nzuri. Hiyo ndio matunda ya muraqabatullah. Faya ayuha almudhnib mukhtafin bilmaasi an a'yuni alkhalq, ewe mwenye kufanya madhambi, kufanya maasia kwa kujificha na macho ya watu, watu hawanioni. Jiulize swali, fa aina Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Wakati wewe umejificha, unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, unamkosea, unamwibia mwenzako mali yake, unamwibia haki yake, unamnyang'anya, hakuoni. Fa aina Allah, jiulize swali kama hili, Allah subhanahu wa ta'ala, je, naye hakuoni? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anambia yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanaogopa macho ya watu lakini hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, hasinzii wala hana usingizi wala halali. Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta liman, Muislamu anatakiwa katika maisha yake awe na muraqabatullah, kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala popote unapoingia, popote unapolala, popote yote unalosema, unalolifanya, ujue Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Ewe ambaye unamvunjia heshima Allah subhanahu wa ta'ala katika giza, katika faragha, unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona wewe giza limekusiri ama faragha, umejifungia ndani ya nyumba yako unafanya machafu, hakuna anayekuona, fa aina Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Jiulize swali kama hili kila ukitaka kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, jiulize fa aina Allah. Allah subhanahu wa ta'ala halali hasinzii na ananiona popote anapoingia. Ukifanya hivyo bila shaka utakuwa na muraqabatullah na itakuwa ndio ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarahu. Dakhala ahadu nnasi ghabata, kuna mmoja ameingia katika msitu ambao umeiva kisasawa, umejaa miti kisasawa. Akaangalia ule mti vile, ule msitu vile ulivyo umejazana miti mbalimbali, hakuna nafasi, vile miti imejazana. Akasema Lau amiltu huna maasiyata ma kana yarani ahad, lau ningemuasi Allah subhanahu wa ta'ala sehemu kama hii, sidhani kutakuwa na mtu yote mwenye kuniona. Mara akasikia sauti katika ule msitu umejaa, inamwambia ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir, kwani hujui aliyeumba na yeye ndiye mpole, ndiye mjuzi, anaona unayotenda wazi na dhahiri. Hii yote ya ikhwata iman ni Muislamu ajifundishe muraqaba. Ikiwa kuna muraqabatullah, basi wallahi hata amani itaingia. Haya malalamishi kwamba wameniibiwa, nimeandika nguo zangu nimeibiwa, simu yangu ndio mfuko ikaenda, kwa sababu kila mmoja ndani ya moyo wake ana nini? Muraqabatullah, anamheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, namuibia senti zake haoni. Je, Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa maisha ni haya, basi wallahi maisha yanakuwa ni raha. Ina kama ni zile sehemu za Arabuni, mtu afunga duka lake aliacha wazi, anaenda kuswali, akirudi duka lake kwa salama salimini. Kwa sababu ndani ya nyoyo zao kuna muraqabatullah. Ikhwata iman, binti ba'iyatul laban, huyu binti mama yake alikuwa akifanya kazi ya kuuza maziwa. Faqad kana ba'du ba'i laban yukhallitunahu bilma, ndani ya mji wa Madina kulikuwa na watu wanaofanya kazi ya kuuza maziwa. Yale maziwa wanachanganya na maji, kama unavyoona maisha ya leo, kila kitu ni ghush, kila kitu kinaharibiwa. Sasa zama hizo walikuwa kuna watu wanauza maziwa, kazi yao ni kuwachanganya maji yale maziwa. Falamma alima Umar lidhalik amara munadiyan yunadi biadami khalti laban bilma, akatangaza akaambia mwenye kunadi, hebu tangaza katika mji wa Madina, hakuna ruhusa tena kuanzia saa hii kuyachanganya maziwa na maji. Fataghushu almuslimina, mkawa mwafanyia kuwadanganya Waislamu. Maziwa yanakuwa mengi, kwa hiyo maziwa kidogo yashatiwa nini? Maji ndio akawa mengi. Waman yafal dhalik, na atakayeendelea kuatia maziwa maji, fasawfa yuaqibu amiru mu'minina iqaban shadid, atapata adhabu kali kutoka kwa amiru mu'minin. Amiru mu'minin maisha yake tunavyojua ni mtu usiku halali, ndio raisul umma. Yeye alikuwa alale, amrishe wale askari wake, wanajeshi wake, zungukeni mjini mwangalie, mweke amani. Lakini maasaf, yeye mwenyewe ndiye hutembea usiku, saa nyingine ana bodyguard, saa nyingine hana bodyguard, yuko peke yake, angalia hali za raia wake. Wadhata laila kharaja Umar ma khadimi Aslama, siku moja akatoka Umar Mu'minina na mfanyakazi wake akiitwa Aslam, liyatafaqada ahwala muslimina fi jawfi al-layl, ili kuangalia hali za Waislamu. Akifika mahali akisikia mtu anakuna Amir Mu'minin anagonga mlango mpaka ajue huyu mtu ana shida gani na amshughulikie. Kama masala hospitali amshughulikie, kama ni mzazi atakuja kujifungua amshughulikie. Hii ndio kazi yake. Siku moja akatoka Mu'minina katika njia miongoni mwa njia za Madina, akatembea akachoka, kama mahali kupumzika. Baada ya kupumzika, fa idha bihi yasma'u imra'atan taqulu ibnatiha qumi ila dhalika al-laban fa akhlitihi bilma. Mama anamwambia binti yake, mwanangu, inuka, chukua maji yatie katika maziwa usiku wa manane, ili akiamka maziwa ni mengi aanze kuyauza. Faqalat albintu liummiha, binti amwambia mamaye, amma alimti ma kana min amir mu'minin al-yawm, kwani hivi hujui tangazo la Amir Mu'minin alivyotangaza leo? Qalat al-ummu madha, mama muuliza binti yake, Amir Mu'minin ametangaza kitu gani? Qalat al-fatatu liummiha, binti amwambia mamake, innahu amara munadiyan yunadi biadami ghishi laban bilma. Amir Mu'minin ameambia mtu akatangaza kwamba hakuna ruhusa ya kuyachanganya maziwa na maji. Mama akasema nini? Faqalat al-ummu, mama amwambia binti yake, qumi ila al-laban wa akhliti bilma, mwanangu nakwambia simama bana, inuka, chukua maji tia kwa maziwa. Fa innaka fi makanin la yaraka fi Umar wala munadi Umar, wewe hapa ulipo sahihi Umar hakuoni. Wakati wachanganya watia maji maziwa Umar hakuoni, wala huyo alitangaza tangazo kama hilo pia hakuoni.
Faqalat albintu liummiha, binti aambia mwanawe, ingekuwa ni wasichana wetu wa leo angeona kweli ni rai nzuri alotangaza kiongozi hanioni. Huu uhalifu wa leo, mtu anafanya uhalifu akiona polisi ndo wale anakimbia. Unaona? Sasa ingekuwa ni leo ngambia Amir bin hayuko, aliyotangaza hayuko, si wangotie maji maziwa. Lakini huyu binti akamwambia, wallahi la utiu fil malai wa asi fil khala, mama yangu siwezi kumtii Amir Mu'minina machoni mwake, kisha nikimuondokea mimi na mwasi, siwezi kulifanya jambo kama hilo. Kisha akamwambia mamake, in kana Umar la yarana farabu Umar yarana, ikiwa Umar hapatuoni wala mwonaji Umar hatuoni, fallahu yarana au farabu Umar yarana, basi Mola wa Umar yatuona sisi hapa. Umar yote haya yuko nje, yasikia hiwar, majadiliano kati ya mama na binti yake. Umar aliposikia waajabu bilfatati wa waraiha, akashangaa mwanamke kama huyu na ucha Mungu alikuwa nao. Amri ya mama, tunavyojua wasichana mara nyingi wanafuata amri ya nani? Ya mama. Lakini leo amesema sema haiwezekani. Umar alisema kadhaa, mama amwambia Umar hatuoni, akamwambia ikiwa Umar hatuoni basi Mungu wa Umar hatuona. Waqala li khadimihi, Umar ambia mjakazi yake Aslama, la alamata ala hadha albayt, na kuomba iweke alama nyumba kama hii, kisha waarifu almawdhi'a, na upajue hapa mahali. Wakaondoka wakaenda zao. Asubuhi Umar amwambia Aslama, nenda ile nyumba jana tulipofika, ukaangalie yale mazingara, ni nani aliyesema kwamba amwambia binti yake atie maji maziwa na nani amekataa kutia maji maziwa. Kisha uchunguze, je, hawa wanawake wawili, je, wana bwana wana mume? Aslama akaondoka akaenda. Alipochunguza chunguza akajua yule mama hana bwana na yule mwingine ni binti hajaolewa. Akachukua habari kama ile akaja akampatia Umar bin Khattab. Baada ya kumwambia yule mama hana mume na yule mwingine ni binti yake hajaolewa, Umar bin Khattab akawaita wanawe, akafaqala, akamwambia hal fikum man yahtaju ila zawja, je, katika miongoni mwenu kuna mtu ataka kuoa? Kisha akamwambia walaula kana biabikum, lau kana biabikum haraka ila nisa ma sabaqahu minkum ahadun ila hadhihi aljariya, lao mimi ningekuwa bado nika na kijosho cha kuoa na nguvu nguvu kidogo, msingetangulia, ningemkimbilia msichana nikamuoa. Nani katika nyinyi atakayemuoa ataka kuoa? Faqala ibnu Abdullah, mwanawe Abdullah amwambia Abdullah bin Umar, li zauja, mimi na mke tayari ya babangu, kwa hivyo siwezi kuoa. Waqala akhi Abdurrahman, Abdurrahman bin Abubakar akaambia mimi pia na mke nimeoa. Waqala Asim bin Umar, Asim akaambia ya abata la zaujata li fazawijni iyaha, mimi sijaoa, sina mke, niozeshe huyo binti unamtaka. Ingekuwa ni maisha leo, baba amchagulia binti yake bwana, binti kama angekataa, au bwana angechagulia binti wa kuoa, yule kijana angekataa. Huwa wao washapanga mambo yao, washamaliza. Lakini Umar awambia wanawe, nani atakayemuoa huyu binti ambaye ana murakabatullah, ana ihsan? Alipokubali Asim bin Umar, fabatha ila aljariya wazawajaha liibnihi Asim. Umar akapeleka ujumbe kwa yule mama, ikabidi amwozeshe yule binti Baiatul Laban mwanawe Asim. Wakaishi. Baada ya kuishi, akazaa huyo binti Baiatul Labani ambaye alizaa mamake Abdullah bin Abdullah Umar bin Abdullah bin Aziz, ambaye yasemekana kuwa ni khalifa watano. Umar bin Abdullah bin Abdul Aziz ndio alikuwa khalifa watano katika riwaya za ulama wanavyosema. Yani sasa Umar bin Abdullah bin Aziz alikuwa ndio ni mjukuu wa huyu mama ambaye kama huyu binti ambaye kama aliolewa na nani? Na kijana wa Umar. Angalia ikhwatal iman, fadla na matunda ya kwenda kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu binti alimheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, matunda yake kwanza.
Ameolewa katika familia ya viongozi Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Moja. Pili, amejalia katika kizazi chake mjukuu wake alikuwa katika Amirul Mu'minin, Amir wa tano, ambaye semekana amejaza uadilifu mashariki na magharibi. Zama zake ukhalifa wake ilikuwa hakujulikani njaa. Huyo Umar bin Abdul Aziz hakujulikani njaa, alikuwa mpaka anatafuta nani mwenye shida amsaidie. Uadilifu aliokuwa nao na ni nini? Ile damu ya kule yule binti mamjani yake aliyofanya nini? Alimheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano huu mimi na wewe tukimheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya muraqabatullah, bila shaka vizazi vyetu au wajukuu zetu watakuja kutoka watu wazuri wenye kuheshimiwa wa kutajika katika tarehe. Au baada ya kuondoka utasikia kijana fulani miaka 20, karne moja, lakini unasikia bado wanataja kwa nini? Kwa sababu ya muraqabatullah. Ikhwata iman, katika mji wa Maka kanat ashiatu shamsi almutawahija, tunavyojua mji wa Madina au ya Maka Saudia, jua ni kali tena la choma vibaya. Tasnau ala jibali Makka wa audiyatiha wa shi'abiha, la chomoza katika majabali, katika majangwa na katika mapango, la choma kisawasawa. Fannasu kad akhadhu manazilahum, kila mmoja ameingia nyumbani kwake amefunga mlango kwa sababu jua ni kali. Wale wanakwenda sasa kwenda, wale wanakwenda wanasema mpaka ukifungua kile kioo ndani ya gari kuna air condition, kuna mukayaf. Ukifungua kioo unaona ule mvuki unaingia katika gari, inabidi haraka haraka ufunge kioo chako. Hasa moto kama huu ndio unavyoenea katika zile sehemu za Maka na Madina. Kila mmoja amejifungia nyumbani ajipumzisha, akimbia jua au joto kama lile. Wa kullu minhum kad istadalla bidhillin dhalili, kila mmoja amejikinga kwenye kivuli, yaqihi min hari dhalika al-yawm, ambayo kivuli kama kile kitamkinga na joto la siku kama ile. Baida anna Abdullah bin Umar, isipokuwa Abdullah bin Umar huyu tulomtaja huku nyuma sahihi, ambaye alisema babake alimuuliza, je, nani atakayekuoa? Akasema mimi na mke. Isipokuwa yeye kana kharija Makka, alikuwa nje ya Makka. Wa kana huwa sahibu Abdullah bin Dinar, alikuwa na mwenzake Abdullah bin Dinar, walikuwa nje ya Makka. Fakana yunshidani alwusul ila Makka biasra alwaqti, walikuwa wanakimbilia kufika Makka kwa haraka, watoka Madina waelekea katika mji wa Makka. Laqad jaffa alhalq wa yabisat ashafatan, koo limekauka, midomo miwili imekauka. Waqad satara kullu minhuma wajhahu biqina'in yughatihi min lahbi alhawa alhar, kila mmoja mtu kitambara amefunika kichwa chake na uso wake, kwa sababu aficha ule moto, ule vuki la wajua unamchoma katika uso. Kwa hiyo kitambara akaficha, huku watafuta mahali gani kuna kivuli angaa tukajistiri kidogo na hili joto, watafuta mahali gani tuweze kupata kinywaji glasi ya maji tukanywa angaa hii kiu ikatuondokea. Mara kuangalia vizuri, wakaona kuna weusi upande ule wa mwisho kule kuna weusi, kukimbilia wakaenda kuona ni kijana ambaye ana mifugo yake au ana mwenzake analisha. Ikhwata iman, wallahi sahihi sisi tuko na neema mbalimbali, japokuwa hatujielewi, lakini kila mmoja ana neema mbalimbali. Kuna watu sahihi kinywaji cha maji hakisikii ladha yake. Hiyo juice unayosema ni ya passion, si ni ya ugonjwa gani, ni ya nini, ukitia si ladha yake. Kuna mtu ambaye akitia asikia uchungu kuendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo kile kunywa maji ukisikia ladha yake, utamu wake, basi ni neema kama hiyo. Ukinywa juice ukisikia ladha yake ni neema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Abdullah bin Umar rafiki yake watafuta angaa watapata mahali wapate tama la maji, angaa kiu iwe kwao ni sahali. Ikhwata iman, Mwenyezi Mungu anasema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hii neema ya maji wallahi ni neema kubwa sana. Neema ya kunywa maji uyasikie ladha yake, neema kubwa sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama kwamba siku ya Kiyama ataulizwa, yani neema ya kwanza atakaulizwa nao, si jambo la kwanza. Jambo la kwanza Mtume anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, Jambo la kwanza atakalohesabiwa nalo ni swala, lakini jambo la kwanza atakaloulizwa nalo katika neema ya kwanza kuulizwa mwanadamu, anaulizwa huyu mwanadamu, alam yusiha jismak, je, kiwiliwili chako hakukipa siha? Wanuruika min almai albaridi, na tukakunyesha kinywaji maji, tukakupa maji ya baridi, kiu kaondoka. Hiyo ni neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kijana baada ya kumuona Abdullah bin Umar na mwenzake, akawaona wana athar ya kiu, hawa wamechoka na wana kiu kubwa sana. Moja kwa moja akasimama akaenda katika mbuzi zake akakama maziwa akawaletea Abdullah bin Umar na rafiki yake waweze kunywa. Baada ya Abdullah bin Umar na Abdullah bin Dinar kunywa maji maziwa kama yale, fabaqiya fil inai fiddatan baqiya, yakabakia kidogo yale maziwa. Umar bin Abdullah akamwambia yule kijana yule mchunga mbuzi, ishrab ma tabaqa min al-ina, chukua haya maziwa yaliyobakia na wewe ukunywe, hata la yufsidu al-har, yasije kaharibiwa na joto. Unavyojua ikiwa maziwa na joto yanaharibika yale maziwa. Kwa hivyo Abdullah bin Umar amwambia, chukua haya maziwa uyamalize isije kaharibika. Yule kijana famtanaa arrai, akakataa kutumia maziwa kama yale. Faqala Ibn Umar, akamwambia walima, kwani utakunywa haya maziwa? Falam yajid arrai buddan min musarahatihi bihaqiqati al-amr, akawa hana budi kueleza ukweli. Sasa alikuwa anaficha kwamba yeye anafunga, alikuwa anafunga anaficha, lakini sasa alipomwambia kwani hutaki kunywa maziwa, ikabidi amwambie ukweli, akamwambia inni saimun, mimi nafunga. Subhanallah, watu jua la choma, ukifungua kioo cha gari yako unafunga haraka haraka. Leo mtu sehemu kama hiyo majabali kupanda kushuka, jangwa, hakuna mti hata una kivuli hata mmoja, wewe unafunga sehemu kama hiyo. Subhanallah. Ikhta liman, baada ya kijana kama huyu kumwambia nafunga, Ibn Umar atakujua kwamba huyu kijana kweli anafunga kihakika ama ni maneno anadanganya. Atakumuuliza, je, hii somo yako unafunga ni ya kihakika? Unafunga wakati ambao kwamba jua kali la choma, kila mmoja amejificha, kila mmoja ana dhiki. Leo unafunga sehemu katana sehemu ya milima, huku unachunga mbuzi, kupanda milima na kushuka, na hakuna majabali. Hali kama hiyo, unajua ukichunga mbuzi anavyosumbua inakuwaje? Fa arada Ibn Umar an yakshifa an haqiqati siyami hadha rajul, akataka kujua na kuchunguza ukweli wa hii saumu anayofunga, ahuwa saimun haqiqiyun am siyamu dhahiriyun, hii ni saumu kisawasawa ama ni ya kudanganyadanganya. Ikhta liman, mpaka hapa nitakomea. Inshallah Jumamosi ijayo tujue kweli hii saumu anafunga huyu kijana baada ya Umar bin Khattabi kumfanya istifsas, kumchunguza, je, itakuwa ni saumu ya kihakika ama ni saumu ya kudanganyadanganya? Inshallah mpaka hapo Allah kutujalia tutaweza kuja kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo nitakoma. Kama una swali leo nasikia raha, ustadhi wangu yuko hapa. Kama kuna swali inshallah huru inshallah kuuliza, nikinishinda bado si mwanafunzi, ustadhi yuko hapa, inshallah atatusuluhishia inshallah. Yote ambaye ana swali inshallah. Nafikiri hakuna. Inshallah. Ustadhi. Ustadhi inshallah. Taaliq kidogo inshallah.
Inshallah hakuna ziada, yale ambayo yamezungumzwa yametosha, kwa sababu kuanzia dhuhuri tumefaidika, na huu ni wakati wetu ambao tunautumia katika kheri. Kwa hiyo inshallah, mimi naona tutie dua ili tupate kupumzika kidogo, kwa sababu kabla ya swala ya Isha pia kuna nasaha fupi ambazo zitakuwa ziko. Kesho inshallah tunamtarajia mgeni wetu mwingine Ustadh Fatihi ambaye tutakuwa naye baada salati dhuhuri. Baada ya asri pia tutakuwa na ndugu yetu Ustadh Khasim. Hizi ndio barnamiji zetu za kila weekend ambazo zitakuwa zikiendelea katika msikiti wetu. Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir.